يصلي خافضا صوته. ثم مر في هذه الليلة أيضا بسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه فوجده رافعا صوته وهو يصلي أيضا، فلما اجتمع عند النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا بكر، لما تخفض من صوتك، يعني وأنت تصلي؟ فقال: يا رسول الله، قد أسمعت من ناجيت، يعني الذي أناجيه، الذي أكلمه وأنا أصلي، وهو الله سبحانه وتعالى يسمعني، فلا يحتاج إلى أن أرفع صوتي. وقال لعمر: لماذا تخفض أو لماذا ترفع من صوتك يا عمر؟ فقال صلى الله عليه وسلم، فقال عمر رضي الله عنه: أوقظ الوسنان، يعني النائم، وأطرد الشيطان. ثم أمرهما رضي الله عنهما، أمر أبا بكر بأن يرفع صوته شيئا ما، وأمر عمر أن يخفض صوته شيئا ما.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Akieleza hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Qatada radhiallahu anhu, asema Abu Qatada siku moja alimpitia Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akamsikia akiswali na yeye husoma polepole kwa sauti ya chini, ikawa yani lazima upulikize ili umsikize anachokisoma. Kisha Abu Qatada akaenda tena baada ya siku nyingine akampata naye Omar wa uswali kwa sauti ya juu akisoma Qur'ani kwa sauti ya juu. Akienda akamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa jambo hili na Abu Qatada akamuuliza Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akamuuliza, ewe Abu Bakar, kwa nini wewe kila unaposoma Qur'ani kuwaswalisha watu wewe usoma kwa sauti ya chini? Kwa nini unasoma kwa sauti ya chini? Abu Bakar radhiallahu anhu akamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimwambia, hakika ananisikia yule ambaye kwamba mimi namuita, yule ambaye kwamba ninayemnadia, yule ambaye kwamba ninayemuomba, hakika ananisikia. Haina haja kwangu mimi mpaka niinue sauti ya juu ndio nisikike. Naye Umar akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nawe Umar, kwa nini na wewe ukiswali usoma kwa sauti ya juu sana, kwa nini? Umar radhiallahu anhu naye anamjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimwambia, mimi namwamsha yule ambaye kwamba amelala ili aweze kusikia, amke aswali, na pia ni katika kumfukuza shetani aende mbali. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, Abu Bakar radhiallahu anhu, wewe Abu Bakar kuwa unainua sauti yako kwa kiwango fulani, na wewe Umar pia kuwa unateremsha sauti yako kwa kiwango fulani.
نعم. وهذا الحديث أيها الإخوة.